يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa khayral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwa al-fudala, hafidhakumullah wa hafidhana jami'an. Ndugu Waislamu, tukiwa katika al-yawmul ashir min shahri Ramadhan al-mubarak, siku ya 10 katika masiku matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alhamdulillah, tumeweza kufikia siku hii ambayo ni siku ya 10. Tuendelee na ibadat na kufanya juhudi katika taati mbalimbali ili tuweze kufaulu na tuweze kustafidi na mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Darsa letu la kila siku ya Alhamis fi hadha almasjid almubarak, masjidun tuqamu alhalaqatu fihi ala manhaji salafi hadhihi alumma. Tulichagua kuzungumzia min waswaya as-salaf, nyasia mbalimbali ambazo zimetolewa na salafu salih, watu wema waliopita, as-sahaba watabi'in watabi'i tabi'in, nasiha zao na waswaya wao ulikuwa ni wa aina gani? Na katika halaka iliyopita tukazungumzia wasiyatu Ali ibn Abi Talib ila Kumail ibn Ziyad ibn Nahikin an-Nakhai rahmatullahi alayhi ala Kumail wa radiyallahu ta'ala wa ardhah an Ali ibn Abi Talib. Tukasema wasia huu ni wasia ambao ni muhimu, ni wasia ulio na mafundisho mengi ambayo yanajenga Muislamu na yanamjenga hususan Muislamu anaoshika msimamo wa sunna na msimamo uliokuwa katika salafu na salih. Kisha tukachukua ule mukaddima ili tuendelee na sehemu ya leo. Ali ibn Abi Talib alitoa wasia akamwambia Kumail ibn Ziyad an-Nukhai, asema Kumail mwenyewe Ibn Ziyad rahmatullahi alayhi, akhadha Ali ibn Abi Talib biyadi fakhrajani ila nahiyati al-Jabbani falamma asharna jalasa thumma tanaffas thumma qala. Siku moja sahaba mtukufu Ali ibn Abi Talib alinishika mkono akanipeleka nyuma ya shamba lililo karibu na nyumba yake. Alafu tulipofika katikati ya shamba hilo, jalasa, kakaa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, thumma tanaffasa, kisha akapumua. Akapumua kuonyesha anataka kusema mambo mazuri na anataka kukadimisha wasia uliokuwa na manufaa. Thumma qala, kisha akasema Ali radhiyallahu anhu kumwambia Kumail, ya Kumailu ibn Ziyad, alqulubu awiya fa khairuha awaha ihfadh ma aqulu lak. Ewe Kumail, huyu ni tabii, ni katika wanafunzi wa Ali ibn Abi Talib, amwambia hakika nyoyo ni vyombo vya kuhifadhi mambo, kuhifadhi mawaidha, kuhifadhi Qur'ani na mambo ya khair. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alka sam'a wa huwa shahid. Kwa hivyo vyombo ambavyo vinahifadhi mambo mazuri ni kulub, ni nyoyo. Fa khairuha au aha, bora ya vyombo hivyo ambayo ni nyoyo ni zile nyoyo za kuhifadhi mambo mazuri. Kwa ajili hiyo, ihfadhi ma aqulu lak, hifadhi haya ninayokuambia. Annasu thalatha, watu ni sambuli tatu. Faalimun rabbaniyun wa mutaallimun ala sabili najatin wa hamajun raaun atba'u kulli naiqin. Watu ni sambuli tatu. Sambuli ya kwanza ni alimun rabbani, mwanachuoni mwenye kuwalea watu ala saghiri ilm wa ala sighari ilm, kuanzia chini katika msingi wa ilmu ya dini na ilmu ya sheria. Huyo ndiyo mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni mutaallimun ala sabili najatin, ni mwanafunzi wa ilmu anayetafuta ilmu kwa ajili ya kujiepusha na haram na kwa ajili ya kujiepusha na moto wa jahannam. Ilmu ameifanya ni kurba yutakarabu biha ila Allahi azza wa jalla. Mtu wa tatu ni hamajun, ni mtu ambaye ni ovyo, raaun, asiyekuwa na maana yoyote, atba'u kulli naiq, yeye anafuata kila mwenye kupiga ukelele. Akisikia huku kwapigwa ukelele huu, anasema huko ndio kuna mambo mazuri. Akisikia mwingine asema vile, asema yule ndiyo sawa kuliko wajana. Akimuona shekhe huyu asema sasa huyu ndiyo shekhe, huyo mwingine nilikuwa mimi simfahamu. Na kukienda pia kija mwingine anamwacha huyu wa pili, amshika yule watatu. Ndiyo hali tulionayo, alaysa kadhalika? Hali tulionayo ni hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi. Sasa huyu mtu wa tatu, yamiluna, watu sambli hii yamiluna ma kulli rihin, wanakwenda kila mahala ambapo wanapelekwa na upepo na wao wanaelekea kule. Lam yastadhi'u binuri ilm, hawakupata mwangaza Wakapita katika mwangaza wa nuru ya ilmu. Walam yalja'u ila ruknin wathiq, wala hawakukimbilia kwenda kujihifadhi na nguzo ambayo ni mathubuti. Nguzo mathubuti, qala Allah, qala Rasulullah, qala sahaba, kama qala Ibn al-Qayyim. Yani hawakwenda wakashika elimu inayotakiwa. Kisha akamwambia al-ilmu khairun min al-mal, elimu ndicho kitu bora kuliko mali. Ukapewa mali na ilmu, chagua nini? Ilmu. Chagua uwe ni alim, usiwe tycoon, usiwe bilionea na milionea. Zote ni fadhila, lakini viwili vizuri vyachagulika, havichaguliki? Vyachagulika. Kwa hivyo ukipewa mali nyingi na ukaambiwa utapata ilmu bora, alilmu asasuhu alkitabu wa sunna wa asasuhu fahamu salafi hadhihi lumma, unachukua ilmu na unaacha mali. Sahaba huyu anasema alilmu khairun min almal, kisha akatoa sababu akasema alilmu yaharusuka, wewe ukiwa na ilmu wewe ni boss wachungwa, unakuwa na kitu ambacho kinaitwa security. Alim ana security, anachungwa. Security anayemchunga ni nani? Bodyguard wake ni alilmu. Wa anta tahrusul mala, lakini ukiwa na mali wewe ni mfanyikazi, ni mhudumu, waichunga ile mali. Ni kama mchunga mbuzi na ngamia ambaye yeye anachunga wale mbuzi, mbuzi hawamchungi, achunga wale punda, punda hawamchungi. Na ukiwa na mali na hujui mwelekeo wa kisawasawa, basi wewe ni mhudumu peke yake, kwa sababu wewe wachunga mali. Sasa jameni, kuchungwa na uwe mtu, ni mtu ambaye ni boss, ni mtu ambaye ni mkubwa, una maana, na au uwe ni wewe unachunga, mchungaji wa kuchunga mbuzi na ngamia na shilingi na dolar na rial, nani ambaye ni bora? Bora ni yule mwenye kuchungwa na kuhifadhiwa, asije akapatwa na ubaya wowote. Alilmu yazku ala alamal walmalu tunkisuhu nafaqatu, ilmu inazidi ukiifanyia kazi. Ilmu inazidi ukiifanyia kazi. Ukihifadhi hadithi moja min sahihi al-Bukhari au min sahihi Muslim au min sunan, na hadithi hii ikawa ni sahihi au hasan, basi wewe ukitaka ile hadithi uhifadhi vizuri, itumie kazi. Labda tutoe mfano mmoja ambao wa karibu zaidi, mfano mmoja wa karibu zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mwanafunzi hata kama ni mdogo, talibu ilmi, bado yuko katika marhala ya chini ya ibtidai, anahifadhi hadithi ya Abu Huraira alladhi akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Haya, nisomea hadithi moja katika babi rahan, mlango wa rahan, au katika babu al-ijara, mlango wa ijara. Utaona zile za ijara na rahan na bei ziko mbali, lakini hizi umezihifadhi kwa nini? Kwa sababu alilmu yazku, ilmu inakuwa ala al-amal ukifanyia kazi. Na ndio ulama ul hadith na wanazuoni wa sheria walikuwa wakiambia wanafunzi wao, ukitaka kuhifadhi hadithi yoyote basi ifanyie kazi mwanzo ile hadithi, kwa sababu wakati ukiifanyia kazi utataka kujiuliza hii hadithi yasemaje, usije ukaacha mahala ambapo mahala pale ni muhimu. Kwa hivyo itakuwa wewe waifanyia kazi na huku ndio kuhifadhi moja kwa moja ile hadithi. Lakini mali ukiitoa toa mali inapungua. Ulikuwa na shilingi 1000 ukanunua shati shilingi 200, zimbakia ngapi? 800. Ukanunua gubadhi shilingi 700, imbakia nini? 100. Ukapanda tuktuk mpaka posta, imbakia nini? Usipochunga waweza kudaiwa hapa ni 150 bwana. Kwa nini? Mali kila unapoitoa ile mali inapungua, lakini ilmu kila unapoitoa ilmu ile ilmu inazidi. Na ndiyo mashaikhuna wa ulamauna wa duatuna, mashallah, mashekhe wetu kila siku utaona elimu zao za panda za panda, kwa sababu wanashughulikia alilmu. Hafidhahumullah wa hafidhana jamian. Kisha akasema Ali ibn Abi Talib, mahabbatul alimi dinun yudanu biha, Muislamu kumpenda alim, hii ni dini ambayo Muislamu atakaifanye part na juz'un min dini, kumpenda alim. Kinyume chake kumchukia alim ni kama vile wachukia sehemu ya dini. Ukimwona alim ambaye anafanya kazi, anaeneza ilmu, yanshuru lhaq wa yanshuru sunna ala manhaji salafi hadhihi lumma, huyo ni wakupendwa na kupigwa makamama na kumfikiria. Na ukimwona mahala msalimie. Wanafunzi wetu wa leo, sio muona ustadhi yule, wewe wapita na huku, wamuona ya kule wampiga chabo, wewe wapita na kule. Sasa alafu ukipita mbele, wajua namuona ustadhi fulani, wajua namuona shekhe fulani. Ikiwa sisi hatusalimii maduat na maustadhi na mashekhe, tutawasalimia kina nani? Tutawasalimia kina nani? Asheikh al-Imam Muhammad Nasiruddin al-Albani rahmatullahi rahmatan wasia, siku moja ameuliza na wanafunzi wake, hal safahta malikan au raisan min muluki dunya wa ruasaiha, ushawahi huu mkono wako kumpa malik, mfalme au rais wa mahala popote katika watu hao walio duniani? Sheikh Al-Albani akasema sijabahatika mimi kusalimia watu hawa. Na Sheikh Al-Albani ni nani ambaye akitaka kumwamkua au kumpa mkono, nani ambaye aweza kukataa mkono wa Sheikh Al-Albani katika muluk na katika ruasa, na hususan ikiwa ni wetu hawa ambao ni ruasa wa dual al-islamia, hafidhallah hadhihi dual, dual tauhid wa hafidhallah mulukaha wa ulamaaha. Lakini Sheikh Al-Albani mkono wake sana ulikuwa unasalimia wanazuoni wenzake, na mkono wake mara nyingi akiutoa akiwapa talabatul ilm waliokuwa wakitafuta al-ilm. Sasa kisha baada ya hapo akasema Ali ibn Abi Talib kumwambia Kumail, al-ilmu yuksibu al-alima at-ta'ata fi hayati. Faida ya elimu, elimu inampa alim na inamvisha alim taa fi hayati, kumtii Allah tabaraka wa taala katika uhai wake. Mtu ikiwa anasoma elimu ya kisawasawa na amepita katika mikono ya walimu wa kisawasawa, saa zote anajipamba na vazi la taa katika maisha yake, anajipamba na kutii Allah tabaraka wa taala. Sisi wanafunzi tunataka tusikie maneno haya. Ikiwa wewe unatafuta ilmu, dumu katika taa. Madalilu ala dhalik, baada ya maneno ya sahabiyun jalil, qauluhu taala, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wanaomcha Allah tabaraka wa taala zaidi kuliko watu wengine alulama. Innama adatu hasr, sio adatu alhasr. Katika watu wote selingine lile wenye kumcha Allah tabaraka wa taala zaidi ni alulama. Kisha akasema wa jamila aluhdutha baada mauti, na elimu inafanya mwenye elimu anazungumza vizuri baada ya kifo chake, anazungumza vizuri na watu wenye kujua fadhila na watu wenye kujua kheri. Kila wakimzungumza wanamzungumza kwa jamilil ahdutha, wanamzungumza kwa mazungumzo ambaye ni mazuri, hawamzungumzi kwa vibaya. Wanazuoni hawazungumzi kwa vibaya na mambo mabaya, hata ukilijua wanazuoni sio maasumin. Qala al-Hafidh Ibn Asakir rahimahullah, luhumul ulamai masmuma, nyama za wanazuoni zina sumu. Yule shekhe ni hivi, yule shekhe ni hivi, yule shekhe na hivi. Na unaposema maneno hayo wewe mwenyewe umpiga chinja, lakini ushekhe ni hivi, ushekhe na hivi, na wewe umenyoa chinja. Sasa fanya nini? Ni makosa. Ulama wanazungumza kwa uzuri. Al-Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, Sheikh al-Islam hadha zaman, yudhkar bil jamil. Al-Sheikh Ibn Uthaymeen yudhkar bil jamil. Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah wa rahimallahu ala ulama al-Islam yudhkaruna bil khair. Sheikh Fawzani yudhkaru bil khair. Wa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr hafidhahullah, wanazungumza kwa khairi. Ndugu zangu, ni makosa. Kisha hata mashekhe mashaikh biladina wa duat al-ajilla al-kiram hafidhahumullah wanazungumza kwa uzuri. Haya ni maneno mazito sana, kwa sababu unapozungumza mwanachuoni kwa vibaya, Wewe huwa wasaidia Ibilisi watu wasipate faida kwa mwanachuoni yule, hususan ikiwa yule mwanachuoni mustaqimun ala alkitab wa mustaqimun ala sunna, ni mtu anafanya kazi kupitia kwa alkitabu wa sunna, kisha wamzungumza vibaya, tunafiru nnasa anhu, unawakimbiza watu wasistafidi na elimu ambayo amepewa yule mwanachuoni. Kwa hivyo wanazuoni wanazungumza kwa uzuri baada ya mauti yao. Wasaniatul mali tazulu bizawali, lakini yule aliyekuwa na mali ameitafuta mali, mazungumzo yake kwa kheri mara nyingi yanaondoka baada ya kufa. Wala usiende mbali, hebu tuangalie al-aimmatul arba, wanazuoni wetu maimamu wanne, alimamu Abu Hanifa, Imamu Malik, alimamu Shafi'i, alimamu Ahmad ibn Hanbal. Jameni, wakati wa Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i alikuwa mwanachuoni, sio? Bila shaka kulikuwa na matajiri, hatukuwa na matajiri? Tulikuwa na matajiri. Wale matajiri walifanya kheri, hawakufanya kheri? Bila shaka kila zama kuna na matajiri, alhamdulillah, wanafanya kheri. Lakini Imam Shafi yaweza ikamalizika siku hakutajwa katika ulimwengu na kuambiwa rahimahullah, kuombewa rahma, wa tayyaba Allahu thara, hakuna siku, bali kuna mahala la bud sayudhkaru Shafi'i rahimahullah. Hebu niambie tajiri mmoja tu, tajiri mmoja wale katika matajiri wa kheri ambaye alikuwepo wakati wa Shafi'i rahimahullah mpaka leo iwatajwa. Na kuna matajiri wamefanya mengi, wamejenga misikiti, wamejenga madaris, wamesaidia ile na lile katika turukul khair. Lakini ni tajiri gani mathalan? Nani ambaye mimi mwenyewe sijui tajiri mmoja wakati wa Shafi'i yudhkar bil khair, kwa sababu ya qillati ilmina wa maarifa. Lakini yaweza kuwa kuna mmoja katika nyinyi ndugu zangu yuwajua nani? Ustadh Abu Asia, hal taarifu ghaniyan wa thariyan min alaghniya? Hakuna. Kwa nini? Angalia dhikri ya Imamu Shafi imebakia, na hawa wengine hata kama ni watu wa kheri kweli, lakini si rahisi kutajwa, na hususan na watu waliokuwa mbali na miji waliokuwa wakiishi hawa maimamu. Kisha akasema vile vile kumwambia Kumail al-Imam sahabiyun jalil Ali ibn Abi Talib akasema, mata khuzanul amwali wa hum ahya, wamekufa wale waliokusanya mali wakarundika mali, wa hum ahyaun, hali ya kuwa bado wako hai. Watu walio na mali saa nyingine majina yao hayatajwi kabisa, sio kuwa wamekufa, bado wako hai, kwa sababu inafika mahala kama yeye si mtu wa kheri na kutoa saa zote, saa ingine Allah analeta bughdha katika kulubi nas, watu hata hawamfikirii. Au saa ingine yuko lakini ana maradhi, hatoki, sasa ule mkono hanyoshi tena, labda watoto wake au yeye mwenyewe nana amtajaye. Sasa hutajwa huyu ambaye anachukua ile mali ya yule, sasa huyu mwingine tu yeye hupeana tena kwa wasia wa yule mwenye mali, ndio hutajwa sasa, lakini yule mwenye mali hatajwi. Wahum ahya, na wengine bado wako hai. Wal ulamau baquna ma baqiya dahru, lakini ulama wanazuoni wanabakia muda wa kubakia ulimwengu na dunia na dahar. Ayanuhum mafkuda, wao wenyewe dhati zao na miili yao mafkuda, havionekani hivi sasa, washazikwa wako makaburini. Wa amthaluhum fil qulubi mawjuda, lakini mifano yao na yale mema yao walioyafanya fil qulubi mawjuda, bado yako mema yale katika nyoyo za watu na watu bado wakumbuka. Allah subhanahu wa ta'ala amrahamu ash-Sheikh al-Allama Abdallah Saleh Al-Farsi rahmatullahi alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala amrahamu ash-Sheikh al-Allama Muhammad bin Kasim al-Mazrui rahmatullahi alayhi. Allah tabaraka wa taala amrahamu ash-Sheikh al-Amin al-Mazrui rahmatullahi. Utasikia mara nyingi watajwa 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 watu wakubwa kama hao waliofanya kazi ya Allah tabaraka wa taala kupitia kwa ilmu. Kisha akasema Kumail kumwambia alivyoambiwa na Ali ibn Abi Talib, kisha akasema ha inna ha huna wa ashara biyadihi ila sadri ilman law asabtu lahu hamalatan bal asabtuhu laqinan ghaira ma'mun. Sasa yule mwalimu ambaye ni Ali Abi Talib anasomesha mwanafunzi wake Kumail, lakini anatumia method na njia ya mfano ili haya maneno yaweze kukaa vizuri katika bongo la mwanafunzi ambaye ni Kumail. Akamwambia, sikiza, waona hapa, wa ashara ila sadri, akaonyesha katika kifua chake, hapa ndiyo kuna ilmu. Inna hahuna ilman lau asabtu lahu hamalatan, natamani nipate watu wa kubeba ilmu hii. Ilmu nilionayo, nikija nikiondoka katika ulimwengu nitaulizwa na Allah tabaraka wa taala, natamani nipate watu walio tayari kuchukua ilmu. Na hii ndiyo umuniyatu alulama waduat alamilin, yani wale ulama ambao wanafanya kazi wanatamani kile walichopewa na Allah tabaraka wa taala katika ilmu wawarithishe na watu wengine. Talabatul ilm, waje wachukue ilmu. Lakini sisi talaba hata habari hatuna, hata habari hatuna. Anakuja siku moja moja, saa nyingine anapotea baada ya miaka mitatu Masjid Mazrui. Uko wapi bwana shekhe, uko wapi? Usifanye namna hiyo. Lakini ulikuwa mkwenda wapi? Nani atakayechukua ilmu ya hawa mashaikh na maduati tulionao? Ali ibn Abi Talib sahaba, natamani mimi natamani nipate watu hamalatan, sio mmoja, sio hamil, hamala kama vile talaba. Natamani nipate wanafunzi watakaobeba ilmu. Bal asabtuhu, lakini nashukuru kuwa nimepata mwenye kubeba ilmu, lakini na yeye ana sifa inayoitwa laqinan ghaira ma'mun, ana sifa ya laqin. Laqin maana yake ni sariul fahmi. Mashallah, mwanafunzi huyu ni mzuri, ukimwambia shahifadhi, ukimweleza ashafahamu. Sariul fahmi, illa anna alilma lam yatba'uhu ala makarimi alakhlaq. Sheikh Salim sasa katika taaliki yake maneno haya anasema, bahati mbaya mwanafunzi huyu ana akili nzuri, akili kali, mashallah, fahamu haraka na kuhifadhi. Shida ni kwamba elimu haijamweka katika barabara ya tabia ya kushikamana na makarimul akhlaq. Mwanafunzi lakini hana tabia kabisa, hana tabia nyumbani, hana tabia nzuri mtaani, msikitini, hana tabia, hana akhlaqu tulabil ilm, hana akhlaqul ulama, hana akhlaqul anbiya wal mursalin. Ilmu inapambwa na tabia na tawadhu na tawqir alalim, tawqir adduat, ndio elimu itakuwa inapambika. Lakini ukiwa na ilmu na huku unajisikia na huku unajiona hakuna kama wewe, hawa wengine waliosoma waona ni takataka, wajua kitu gani na nini. Basi ikiwa mashallah wewe labda Allah amekupa elimu fulani ndio waanza, basi ukipita hakuna bwana mkubwa kama wewe. Sheikhul Azhar pia ni mdogo na Mufti mamlaka pia kwako wataka kumjadili. Haya sasa, ilmu bwana yapambika kwa tabia, wanangu, tuko pamoja. Ilmu yapambika kwa tabia, sote ni wakosa. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tujipambe na makarimul akhlaq. Ali ibn Abi Talib aambia Kumail mwanafunzi wake, nimepata mwanafunzi mashaallah anafahamu vizuri, lakini mwanafunzi huyu ghaira maamun, haaminiki, yastamilu alata dini lidunia. Musiba ni kwamba anatumia chombo cha dini kutafuta dunia yake. Chombo cha dini hii, dini sasa ndiyo atafutia dunia yake mzali. Waonaje maneno haya? Ilmu, sheikh, daia, nini, lakini lengo lake ni nini? Adunia. Anaweza akakusanya misaada, asema nipeni, nipeni, nipeni hii misaada yote mayatima. Kumbe mayatima yeye na mkewe na watoto wake, wao ndio mayatima. Yatima yule amepata hakupata, yule naye amepokea hakupokea, lakini yeye anakusanya akisema, mimi nakusanya hii misaada kwa ajili ya mayatima, mimi nakusanya hii misaada kwa sababu ya wajane. Kumbe yeye mkewe ndio mjane na yeye bado yuko hai. Unaona maneno yastamilu alata din, anatumia chombo cha dini hiki, dini hii ya Allah tabaraka wa taala, anaitumia vibaya, anaitumia kwa sababu ya kutafuta dunia. Mtu kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali na mambo kama haya. Kisha akasema Fahuwa fitnatun liman ftutina bih, mtu huyu alimu wa sambli hii na mwanafunzi wa sambli hii ni mtihani mkubwa sana, ni mtihani mkubwa, ni fitna kwa yule ambaye amefitinika na yeye. Kwa nini? Kwa sababu kama ni alim, sayaktadi bihi talabatul ilm, na talabatul ilm wao watamuona, nitakaniwe kama yule, takaniwe kama yule, afanya hivi na mimi nafanya hivi, afa aenda kule na mimi nataka kwenda. Sasa wale wanafunzi mara nyingi waiga mwalimu wao, wanafunzi mara nyingi waiga nani? Walimu wao. Walimu, Allah tabaraka wa taala tujalie tuwe na sifa nzuri, angalau wanafunzi wetu na wao wawe ni wazuri. Mwanafunzi akikupenda basi akuiga kila kitu, hata kama ulichonacho hakipendezi. Mwanachuoni mkubwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi anasema sisi tulivyokuwa tukimpenda Sheikh As-Sadi Abdurrahman Nasir Sadi rahimahullah, alimu rabbani bal imamun min a'immati hadha ad-din wa a'immati sunna. Ibn Uthaymeen, nenda ukasome ile sharh ya Hilyatu Talib al-Ilm ya Sheikh Bakr Abu Zaid, sharh ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Wanasema wanafunzi wa Sheikh Abdurrahman Nasir Sadi namna alivyokuwa akimpenda, walikuwa kumiiga mpaka katika khati yake. Na kuna na wanafunzi khati zao kuchonga, wanachonga vizuri zaidi kuliko Sheikh, lakini kwa sababu ampenda anaachana na khati yake iliyo nzuri zaidi, anaichukua khati ya shekhe wake kwa sababu ya kupenda shekhe, kwa sababu ya kupenda kumuiga. Kwa hivyo mwanachuoni anapokuwa amependwa kisha akapinda akaenda kando, basi ni fitna kubwa, fitna kubwa kabisa katika umma huu. Amalizia akisema wa inna minal khairi kullihi man arrafahu Allahu dina, hakika khairi zote ambazo binadamu anazipata katika ulimwengu huu, man arrafahu Allahu dina, ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjulisha na akampa ufahamu wa dini yake. Man yuridillahu bihi khairan yufakihuhu fi din. Hadithu man? Hadithu Muawiya ibn Abi Sufyan. Ukisema hadithu Muawiya, kila aliyesoma hadithi atakwambia man yuridillahu bihi khairan yufakihuhu fi din. Ukisema hadithu Aisha, kila mwenye kusoma hadithi atakwambia man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Ukisema hadithu Umar, wana hadithi nyingi, lakini hadithu Umar innamal a'malu binniyat. Ukisema hadithu Uthman ibn Affan, hadithi gani Uthman ibn Affan ambaye ishtahara bihi kathiran? Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam na hawa wanafunzi wake wakasema kheri kubwa ni yule ambaye amepewa ilmu. Wakafa bilmar'i jahlan an la ya'rifa dina, yatosha kwa mtu kuwa yeye ni mjinga wa kupindukia asijue dini yake, asijue dini. Na kutojua dini ni kosa, lakini kosa kubwa zaidi ni kuwa pia hutaki kujua, hutaki kujua, na hutaki mwanao ajue, na hutaki mjukuu wako ajue. Kaif, vipi mtu hajui dini? Labda yeye hakubahatika, lakini anaona wanazuoni alhamdulillah, anaona duat, angaa Allah amekupa watoto watatu, wanne, watano. Sisi watu wazima ndugu zangu, ukasema mtoto wangu, mbona mimi nisiwe na mtoto hafidh Quran, hamil likitabillahi azza wa jalla, mbona nisiwe na mtoto ambaye katika mustakbal atakuwa na daia? Watoto watatu hukumkazania na kumfanyia bidii hata mmoja. Jameni, tupenda ilmu alafu tusema tupenda ilmu, hata mmoja, dhukuran wa inathan, hakuna ambaye tumemfundisha qala Allah qala Rasulullah, bali saa ingine tunawaondosha katika madarisi zetu hizi tulizo nazo. Haya kwa hakika ndugu zangu Waislamu ni mambo mazito. Mpaka akasema Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, aqrabu shabahan lil an'ami saima, inakuwa mtu saa ingine anakuwa karibu kufanana zaidi na wanyama saima. Wanyama saima katika fikhi wajulikaniwa, katika fikhi wajulikaniwa. Wanyama hawa tunaowafuga majumbani, kina ng'ombe na mbuzi na kondoo. Yani angalia maneno leo yakisemwa na mwingine, shekhe yule atukana huyu sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema kadhalika yamutu ilmu bimauti hamili, na hivyo hivyo ndivyo inakufa ilmu kwa kufa wanazuoni.
Ilmu inakufa kwa kufa wanazuoni. Rafiki yangu Bwana Hassan, wewe mahala kote kote na Waislamu wenzangu, ilmu iko wapi zaidi? Ilmu sehemu gani kuna ilmu zaidi kuliko sehemu zote? Jawabu atakayejua inshallah nutihi jaiza. Elimu ukiangalia huku na huku, wapi kuna elimu zaidi? Mzee Rashid asema madha qala? Kote Kenya, ulimwengu, sehemu zote, wapi kuna elimu zaidi kuliko sehemu zote? Na Saudia. Asante. Mwingine labda tumalizia darasa. Mwingine Yemen. Ha, inshallah Allah kujalie uende Fuyush, uende ukasome halakat ilmia, halakat manhajia inshallah. Tayib, mwingine labda nani anasema Kenya? Wapi? Riyadh. Riyadh ndio mamlaka Arabia Saudia, daulatu tauhid, hafidhaha Allah. Aljawabu sahih, jawabu la kweli kama nilivyosikia katika moja katika ulama mamlaka, ulama mamlaka mmoja asema ilmu, sehemu ambayo kuna elimu zaidi kuliko sehemu zote, alqubur. Allahu akbar. Ni wapi? Makaburini. Hakuna sehemu iliyo na elimu kuliko makaburini. Sehemu gani? Ulama min sahaba, ulama min tabi'in, ulama min tabi'i tabi'in, ulama ulfudala, duat, wote elimu zao zimekwenda pale. Hata kama ameandika vitabu, lakini kitabu cha alimu sio elimu yake yote. Mfano mzuri, al-Imam An-Nawawi amesherehesha Al-Muhadhab ya Imamu Shirazi, hata hakumaliza maskini. Sasa ile iliyobakia paka malize, sasa amekufa nayo. Kufa nayo, wakaja wengine wakafanya kina Imamu Subuki na wakasherehesha, hakumaliza, akaja mwingine namna hivyo. Elimu nyingi, sehemu iliyo na elimu nyingi zaidi kuliko sehemu zote ni wapi? Kubur. Hata hapa Kenya elimu nyingi sana iko wapi? Aina Sheikh Al-Amin Mazrui, aina Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi, aina Sheikh fulan wa fulan wa zamani na wajuzi, elimu zao wameenda nazo. Zawadi narudi nayo mimi mwenyewe alhamdulillah. Saa ingine mtu hujipa zawadi naye inshallah, kwa sababu nimejua. Sasa jamaa, kadhalika yamutu liilmu bimauti ulama, yushiru ila hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam alladhi akhrajahu al-Imam Muslim fi sahihihi an Abdullah ibn Amr ibn al-As qala sallallahu alayhi wasallam inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazihu. Allah hachukui ilmu leo una elimu akaichukua kesho ukawa ni jahil, walakin ya'khudhu al-ilma bimauti man al-ulama. Allah anachukua elimu ulama wakiondoka, huwa ni pengo kubwa kweli kweli. Kwa hivyo elimu inakufa kwa kufa wale maulama. Baada ya kumpa wasia kama huu huyu mwanafunzi wake, kisha akamwambia ha hu shauqan ila ru'yatihim, natamani nina shauku kubwa ila ru'yatihim, kuwaona ulama. Nina shauku kubwa, natamani. Ali ibn Abi Talib akisema natamani kuona ulama, natamani kumuona nani? Anatamani kumuona Uthman ibn Affan min ulama sahaba, anatamani kumuona Umar ibn al-Khattab, anatamani kumuona Abu Bakr as-Siddiq, anatamani kumuona Muadh ibn Jabal na wengine alladhina ustushhidu fi Uhud wal Badr, na bali anatamani zaidi kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muallimu nnasa khair wa muallimu hadhihi al-umma. Akasema hahu hahu shauqan ila ru'yatihim wa astaghfirullah li wa lak, nataka istighfar na muomba Allah maghfira kwanza mimi kisha na kuombea na wewe. Angalia watu wema, angalia watu walio na nuru ya kitabu na sunna. Ukiomba dua anza wewe kujiombea, ndio muombe mtu mwingine. Nuh alayhi salamu madha yaqul? Rabbi ighfir li, kisha ndio waliwalidayya, kisha ndio waliman dakhala baitiya mu'minan. Unaanza wewe, kisha akrabu nas ilaik, kisha ndio unaenda rabbi ighfir li, kisha ndio waliwalidayya, naenda kwa mtu wa mbali, waliman dakhala baitiya mu'minan walilmu'minina walmu'minat. Ibrahim alayhi salam naye asema rabbi ighfir li, kwanza yeye mwenyewe, waliwalidayya, kisha ndio baadaye walilmu'minina Yauma yaqumu lhisab. Hii ndiyo adab katika adabu za kuomba dua. Akajiombea yeye mwenyewe Ali ibn Abi Talib, kisha akamwombea mwanafunzi wake Kumail, kisha akamaliza akamwambia idha shi'ta faqum, idha shi'ta faqum. Sasa ukipenda, baada ya kukuambia haya niliyokuambia, faqum, simama, uwe na hima, fanya bidii ya kutafuta ilmu, na ukitafuta ilmu uwe na akhlaqul ulama. Huu ndio wasia wa Ali ibn Abi Talib kumpa mwanafunzi wake Kumail ibn Ziyad an-Nakhai rahmatullahi alayhi. Allah tabaraka wa taala akitujalia, katika halaka itakayokuja tutaenda kwa wasia mwingine katika wasia wa salafu na salih, wasiyatu Sufyan ath-Thauri rahimahullah, kumwambia mmoja katika wanafunzi wake vile vile Abbad ibn Abbad al-Khawas, insha Allahu taala katika halaka itakayokuja. Inshallah nishamaliza mimi, nasimama hapa. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Labda Sheikh wetu Abu Bilal kama ana la kuongezea tutashukuru inshallah. Khair. Sasa shukran, jazakallahu khair.
هذا حسن.